Kwanza pokeeni salamu za Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Pokea salamu za Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto.
Watu waine nyumba mzima.
Unajua marafiki zangu maseneta ambao wameongea kutoka upande wa opposition, sisi tunajua shida yao ni gani. Nikianzia ule ndugu yangu anatembea, huyo anapiga kelele kwa sababu hana chama. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukiona wanapiga na hasira hapa, ni hasira ya kutokuwa na chama na kutokuwa na mwelekeo. Tunaelewana? So mimi nikikuja kwa motion, tusidanganyane. Daktari anachukua hii kitu. Na kuna tofauti kuwania urais na kutetea urais. Mnaelewa hivyo? Wamunyoro na anatembea anawania urais. Daktari Mheshimiwa William Samoei Ruto anatetea urais. Mnamo 2022 Mheshimiwa Rais alituambia wewe piga kura, enda nyumbani. Na yeye ndiye alituandalia ile hofu, tulikuwa tunajua kuna kitu inaitwa system. Akatuambia wewe, mimi ni mtu anayesaidiwa kura kweli?
Mr. Speaker analeta historia ya nini?
Mimi na si historia hiyo, ni mimi nakuelezea vizuri tu.
Mr. Speaker analeta historia.
Kuna ndoto zingine hufai kuziota. Kama Mheshimiwa Seneta rafiki yangu mzee kama huyu, zile ndoto anaota anafaa kutandikwa viboko sana.
Hako amezaliwa wewe.
Kwa sababu gani? Nimesema for example rafiki yangu seneta anafaa kutandikwa kwa sababu gani? Huwezi kuja hapa unadanganya wananchi. Huwezi kuja hapa. Hello, hello. Haya, okay. Order, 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 point of order.
Point of order. Point of order, Speaker. Naomba Senator Junior sana. Naomba sana. Naomba senior senator awe na heshima kwa senator mwenzake akiwa mjukuu wangu. Nataka aniombe msamaha. Aniombe msamaha kama mtu hawezi niambia atanipika viboko. Nimemfanyia nini? Nimemkosea nini? And then let us say the truth. Uwezi hata kama sina chama, naweza kusimama independent. And mjukuu wangu hawezi kuja kuniambia atanipiga kiboko. Kiboko gani atanipiga? No. No, amesema atanipiga viboko. Amesema atanipiga viboko.
Sisi wazee wa Western tuko na heshima kwa wazee. Omba msamaha sasa, Mr. Speaker.
Unajua msamaha kwa sasa mimi kama seneta ambaye naongea, naomba tafadhali nyamaza, nitaomba msamaha wakati nitaomba. Unajua wazee, hii miaka ambayo tuko, hakuna siku wazee utatuambia hapa utakuja kutulaani ati tusipokuheshimu. Kama unatupoteza tutakwambia unatupoteza. Mzee huwezi kuja hapa kutuambia mheshimiwa anatembea anawania urais na ili hali hata yeye mwenyewe hajatangaza anataka kuwa rais. Number 2, mheshimiwa huyo anatembea, sisi tunalipa yeye, anategemea salary ya Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kama gavana.
Ruto hana pesa.
Tunaelewana?
Ni pesa yetu.
Kwa hivyo nikikwambia hii serikali tunaenda miaka 10.
Mr. Speaker, kijana hajaomba msamaha. Kusema tu kweli.
Okay, I withdraw.
No.
I withdraw my statement and apologize. Nime withdraw lakini I withdraw and apologize, lakini ukitupoteza tutakuchuna.
Ruto hana pesa. Endelea sasa.
Kwa hivyo nikikwambia kuwa serikali ni miaka 10, sisemi kwa sababu ati nimefunga macho ama nimekaa. Nasema kwa sababu ni kitu inaeleweka. Nilikwambia hapo mwanzoni kwamba daktari alisema piga kura na uende nyumbani.
Hakuna ingine.
Namba 2, daktari akakwambia kura yangu si ya kuibiwa. Namba 3, daktari akakutolea hofu, akakwambia hakuna kitu inaitwa system. Lakini sisi tulikuwa tunajua system ni Daktari William Samoei Ruto. Tunaelewana?
Hatuelewani.
Tunaelewana?
Hatuelewani.
Unajua, for example, Mheshimiwa Senator Sunday Akikuja hapa kukuambia baba ndio rais. Na baba juzi amefinya Sifuna mpaka akasema tunaunga yeye mkono serikali. Kwa hivyo nikuulize, ikiwa baba anaunga Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto mpaka 2027, ni lini atafanya kampeni yake?
Hawaelewi.
Tusidanganywe na wazee kama seneta huyu. Anakuja kudanganya vijana. Hawa ndio wanategemea kura ambayo inaitwa Gen Z. Mimi ni Gen Z lakini napigia Ruto kura. So Gen Z nyingine ni gani? Apart from mimi kuna Gen Z nyingine?
Hakuna.
Kuna Gen Z wa Kisii atapigia nani kura?
Matiang'i.
Matiang'i. Na ndugu yangu seneta Natembeya ni mtoto wetu. Hata si wa Western, ni wa Rift Valley, Trans Nzoia ziko Rift Valley. Na sisi tutajua kupindua yeye. Sisi ndio tutampanga. Na sisi ndio tumemtuma alete mchanganyiko pale. Unaona sasa ameanza kuleta mchanganyiko. Eugene Wamalwa saizi ashang'olewa. Haeleweki mahali yako. Na ukisikia ule jamaa hapo USA alisema kila mtu aende atafute kura zake. Sasa Eugene atatafuta kura wapi? Ikiwa hana hata nguo, nguo ni chama. Atatafuta kura wapi? Kwa hivyo tuelewane na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Hapa barabara inajengwa, uwanja zinajengwa, manyumba zinajengwa. Serikali gani ambayo imetayarisha uwanja? Kuna uwanja inaitwa Talanta.
Hiyo ni pesa ya CAF.
Mheshimiwa Uhuru,
Hiyo ni pesa ya CAF bwana.
Uhuru hawajui mpira.
Hii pesa ya Ruto ni pesa
pesa ya CAF.
Walikuwa wanakunywa tu
ya CAF.
Kwa nini pesa ya CAF ikuja wakati wa Uhuru?
pombe hapo.
Kwa nini pesa ya CAF ikuja wakati wa Kibaki? Ikakuja wakati wa William Samoei Ruto?
Wajibu hiyo.
Unajua kwa hii Kenya tumekuwa na uwanja tatu. Uwanja wa kwanza ni Moi Kasarani, uwanja wa pili ni Nyayo. Nani alijenga?
Nyayo mwenyewe.
Nyayo mwenyewe, si ndio?
Ya.
Uwanja wa tatu ni uwanja ambaye inaitwa Talanta na saizi iko kwa roofing. So kwa nini tunadanganyana kwamba hatuoni kazi huyu jamaa anafanya? Walimu wanaandikwa kazi 76,000.
Kwa miaka 5 uwanja moja. Uhuru hakujenga yoyote.
Ikiwa kwa miaka 10 hakuna mtu alijenga uwanja, huyu kwa miaka 2 amejenga uwanja. Ni nini unatudanganya?
Atajenga zaidi.
Kwa miaka 20, miaka 20 ambayo imepita, ambayo ni miaka ya Kibaki, miaka 10, miaka ya Uhuru 10, hiyo ni 20.
Chakula imejaa.
Hakuna uwanja ilijengwa. Miaka 2 peke yake tumejenga uwanja. Na tunajenga viwanja mingi. Enda Western, Bukhungu Stadium tumejenga.
Bukhungu hii kwa ya